Wakati huu ambapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaenda kurejea na kumalizika kwa msimu huu wa 19-20, klabu ya soka ya Yanga imepania kuweza kufanya usajili mzuri na usajili mkubwa wa baadhi ya nyota mbalimbali ambao watajiunga na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria kwa ajili ya msimu ujao. Lakini pia mbali na Yanga kuendelea kuweza kufanya scouting na kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuweza kuwanasa nyota hao, pia ametajwa kocha msaidizi ambaye huenda msimu ujao ama mambo yakienda vizuri basi atajiunga na Luc Eymael, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo zikieleza kuhusiana na kocha msaidizi, ambako inaonekana Charles Boniface Mkwasa atapewa nafasi kubwa nyingine kwenye kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Nikukumbushe muhimu sana, hiyo ndio tiketi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na ripoti nyingi tu ambazo zimeendelea kuweza kutufikia hapa kila siku na kila wakati. Dirisha kubwa la usajili halijafunguliwa bado, lakini wakati ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itakapokuwa inaweza kumalizika ama wakati tutakuwa tunaimalizia ligi kuu na dirisha kubwa la usajili litakuwa limeshakwisha kufunguliwa, hivyo timu zitaruhusiwa kuendelea kufanya usajili kwa ajili ya nyota hao kujiunga na timu zao kwa msimu ujao. Kocha wa klabu ya soka ya Namungo Hitimana Thierry amekuwa akitajwa kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, na hii ni mara baada ya wadhamini wa klabu hiyo, naizungumzia kampuni ya GSM, kuvutia na uwezo wake wa kuweza kufundisha soka. Kama ambavyo unafahamu, GSM ndio ambao walihusika kwa asilimia kubwa sana kuweza kumleta Luc Eymael. Kwa hiyo huenda pia hii ikawa ni pendekezo la kwao ama ni wao ambao wanaimani kabisa kwamba kocha msaidizi Thierry huenda akaja kuisaidia Yanga. Kocha huyo ambaye amefanikiwa kuweza kuipandisha Namungo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, huku anaendelea kuweza kufanya vizuri katika msimu huu, timu yake ikiwa katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na izungumzia Namungo. Taarifa zilizopatikana ni kwamba hizi ni kutoka ndani ya klabu hiyo, zinaeleza kuwa Thierry anahitajika kwenda kuweza kuiongezea nguvu ama kuweza kuongeza nguvu katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga ambalo kocha mkuu ni Luc Eymael Mbelgiji yuko pale na anaendelea kupiga kazi. Chanzo ambacho kimeweza kunipenyezea taarifa hii kimesema kwamba jina la kocha huyo limeteka akili za mabosi wa Jangwani baada ya kushindwa kuweza kumpata Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar ambaye inaonekana Kagera wamemwongezea dao kwa ajili ya kuweza kumbakiza kikosini Kagera. Na Mecky Maxime mwenyewe aliwahi kuzungumza na kusema kwamba ni kweli alipewa mkataba na klabu ya soka ya Yanga na alikuwa akiupitia, na kikubwa ambacho yeye anatazama ilikuwa ni fedha tu, kwamba ofa ipi ambayo itakuwa ni nzuri ama ofa ipi ambayo itakuwa ni kubwa ndiyo ambako angeenda. Lakini inaonekana upande wa Kagera Sugar sasa wameongeza ofa kwa ajili ya kuweza kumbakiza kocha huyo ambaye kwa msimu huu Mecky Maxime naweza kusema amekuwa pia na msimu mzuri zaidi na kikosi cha Kagera Sugar. Menukuliwa hapa kutoka kwenye chanzo nasema kwamba mpango wa kumpata Maxime inaonekana umeshindikana, yani kwa kifupi umefeli baada ya viongozi wa Kagera kuamua kupandisha dau na kumbakiza. Hivyo jina la Hitimana limeshapelekwa kwa GSM ambao watakamilisha suala lake ama atakamilisha mpango mzima wa kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kutua katika kikosi hicho. Yanga inahitaji kuweza kuboresha benchi la ufundi na anahitajika kocha atakayeweza kuongeza nguvu, lakini pia watu wenye sifa za kukaa eneo hili litawagusa meneja, lakini pia watunza vifaa na daktari wawe na vigezo ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo pia yanaweza kuweza kugusiwa ama yataguswa kwa ujumla. Ofisa mhamasishaji wa Yanga ambaye Antonio Nugaz aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba kuboresha benchi la ufundi ni kitu cha kawaida, hasa wanapohitaji kuwa na kikosi cha ushindani. Hivyo sijawa na taarifa juu ya kutakiwa kwa kocha huyo, lakini kama anahitajika lazima ataonekana Yanga tu, aliweza kuweka wazi Antonio Nugaz. Na kwa upande wa kocha huyo Thierry ama Hitimana Thierry, kocha wa Namungo, yeye anasema kwamba atakuwa tayari kuweza kujiunga na Yanga kama akipata nafasi hiyo, kwani alikuja Tanzania kuweza kufanya kazi na si vinginevyo. Hicho ndicho ambacho kiliweza kumleta. Na mnukuu hapa anasema kwamba nimekuja Tanzania kufanya kazi, nipo tayari kwenda timu yoyote. Swala la mkataba wangu na Namungo unamalizika mwezi huu, na lakini nitakuwa na timu hiyo hadi ligi itakapomalizika. Baada ya hapo nitaamua kama kuendelea na kufanya kazi nao au kuangalia sehemu nyingine. Alinukuliwa Thierry ama Hitimana kutoka kwenye kikosi cha Namungo. Kwa hiyo Yanga inaonekana bado lengo lao la kuweza kutafuta kocha msaidizi bado liko pale pale baada ya Mecky Maxime kuonekana wameshindwa kuweza kumchukua, na Kagera wanaonekana wameweza kuweza kuongeza ofa kwa maana ya kupanda dau ili kuweza kumbakisha Mecky Maxime ambaye ameweza kuweza kuisaidia Kagera Sugar. Ina mwenendo mzuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ama kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa, na Kagera Sugar bado pia wana ratiba kwenye michezo ambayo imesalia, na isingekuwa janga hili la corona, Yanga walitakiwa kuweza kuwafuata Kagera Sugar pale kwao katika uwanja wa Kaitaba. Na Yanga mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ndiyo timu ambayo imecheza michezo michache tu ukilinganisha na timu nyingine zote. Yenyewe imecheza michezo 27 na imesaliwa na michezo 11. Kati ya hiyo ni mchezo dhidi yao Yanga pamoja na JKT Tanzania, lakini pia Yanga dhidi ya Azam Football Club, lakini kuna mchezo wa Yanga tena dhidi ya Namungo, alafu Yanga dhidi ya Ndanda, Biashara United na Yanga, Kagera Sugar na Yanga, Yanga dhidi ya Singida United walimalizeti, halafu Mwadui watakuwa wageni tena kwa Yanga, halafu mchezo mwingine pia ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, halafu Lipuli na Yanga Mwadui ndio pia mchezo wa 11. Kwa hiyo ratiba inaonyesha hivyo. Yanga yenyewe imesaliwa na michezo 11 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu na inashikilia nafasi ya tatu kwenye msimamo, yenyewe ikiwa imekusanya alama zake 51 kwenye michezo yote ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Na taarifa zilizopo ni kwamba ligi itapigwa kwenye kituo kimoja ambako imechaguliwa kuweza kupigiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na hii ni kwa sababu ya janga la corona ambalo hili limeweza kusababisha mambo mengi sana kushindwa kuendelea kwa wakati, na bodi ya ligi, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TFF pamoja na wizara kupitia kwa tamko ambalo alilitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na kuendelea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ndiyo ambayo imekuja na uamuzi huo wa ligi kuchezwa katika kituo kimoja ili kuepusha timu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo iko hivyo, na tayari imetajwa kwamba tarehe 13 rasmi michezo ya ligi kuu itaanza kuweza kutimua vumbi. Almas Kasongo anasikika hapa kupitia Voice Kitaa TV, anaweka wazi kuhusiana na ratiba hiyo ya tarehe 13. Lakini pia maoni yako, mtazamo wako ni muhimu kuweza kuandika hapa, halafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Vipi, unakubaliana na Hitimana Thierry kuwa kocha msaidizi wa Yanga au hili liko vipi? Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Jambo la pili ambalo sasa kamati imeazimia ni kurejea sasa kwa ligi yenyewe, kwa maana sasa kamati ilijadili sasa kwa maandalizi haya ambayo vilabu sasa vimesharudi mazoezini, ni tarehe gani sasa ambayo ni rafiki kwa hivi vilabu kuweza kurudi na kuweza kucheza hizo mechi zao ambazo ziliahirishwa katika huo mwezi wa tatu. Kwa hiyo baada ya mjadala hapa na pale na baada ya kupokea Taarifa ya kiufundi kutoka kwenye kamati ya ufundi. Kwa hiyo kamati ikawa imejiridhisha kwamba tarehe 13 ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuendelea na michezo yetu ambayo iliyobaki. Na michezo gani? Ni michezo ya ligi kuu kwa maana ya Vodacom Premier League, ligi ya daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa ligi yetu itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jambo la tatu ambalo kamati pia liliazimia ni kuona sasa jinsi gani ambavyo ratiba ya hizo ligi zote inaweza ikatoka. Kwa hiyo baada ya kujadiliana, kamati imeridhia na imeazimia kwamba siku ya Jumapili ratiba ya ligi zote iweze kutoka ili vilabu waweze kupata na wawe na maandalizi mazuri kuelekea kwenye hiyo michezo ambayo itakuwa inaonekana, lakini pia wadau wetu wengine kama waandishi wa habari, lakini wadau wetu wengine pia vyama vya mpira vya mikoa na mashabiki wetu pia na Watanzania pia kwa ujumla waweze kupata hiyo ratiba. Lakini kubwa iliyo zaidi ni kwamba tarehe 13 tunarudi rasmi pale tulipoishia, kwa maana sasa tunaanza ligi yetu. Na bahati nzuri au bahati mbaya, baada ya kikao cha management committee kwisha, kwa maana hicho kikao cha bodi, tulipata fursa sasa ya kualikwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, na kwa kweli tulikuwa na kikao kizuri kwa sababu yale yote ambayo tumeweza kuazimia katika kikao chetu tuliweza sasa kushare naye, kama yeye sasa ndio bosi wetu na kama yeye sasa ndio mwenye mamlaka, mwenye dhamana ya kusimamia mpira katika nchi yetu. Na kwa kweli ameyapokea na ametukubalia maazimio yetu hayo matatu tuweze kuendelea wakati tukisubiri utaratibu na muongozo wa tahadhari ambao umeandaliwa na kamati ya korona ya taifa uweze kutoka, ili tuweze sasa kwenda sawa na huo utaratibu na hayo maazimio ambayo sisi tumeyatoa. Kwa hiyo nilipenda kuufahamisha umma kwamba ligi yetu ya Vodacom Premier League daraja la kwanza, daraja la pili rasmi zinarudi tarehe 13.
Wape salamu.